Labda kidogo unaweza kutusimulia kwamba ipoje?
Kiufupi changamoto ni nyingi ambazo nazozipitia kwa sababu kutokana na vile mimi nafanya mziki, kuna muda nakuwa nafukuzwa nyumbani. Mi nishawahi blaza kuwa nishawahi kuwaza kujinyonga, lakini kaona mimi ndo nguzo ya familia. Saa nikifanya hayo maamuzi hayo, ndoto zangu sitoweza kuzifikia tena. Basi nikapaswa tu kunani kuvumilia hivyo hivyo.
Oh. Ipo siku na muda silali bado naso, kama ipo itakuja ya halali nile kwa jasho. Ipo siku na muda silali bado naso, kama ipo itakuja ya halali nile kwa jasho. Hadi silali kwenye kitanda, wenda ntapunguza ndoto zako. Mwili nina machale utazami mwanga, yote kusahau uwepo wako. Laiti kama ningekuwa gali ngekugonga barabarani, ama nyuki ntoa asali mkung'ate sula wasitamani. Hivi we ungo ulivunja mwali ama ulivunja sahani? Kuniundia matimu kwa mitandao, vijembe vya kazi gani? Kinachoniumiza nafsi kunisikitisha kwa watu kujishongonoa. Kumbe mapenzi sabato wakati nazidisha mwenzangu inju nayatoa kwa simenti na mchanga, nkasema penzi tujenge lisijeloa. Najitia mkandarasi nezeka babati we chini kenchu na bomoa niache.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, hali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwanza screen yako unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze tu skendo ni moja na tukio ni moja mpaka sasa ambalo linamhusu ndugu yetu Performer TZ. Of course nataka nikupe kidogo ya story kumhusu Performer TZ. Performer jina lake halisi ambalo amepewa na wazazi anaitwa Augustine Sevele. Ni kijana mwenye umri wa miaka 18. Pia ni kijana wa pili katika familia, japokuwa miongoni mwa familia yeye inaonekana kuwa ni tegemezi. Of course, yeah, right now ni kwamba tumeweza kupata nafasi pia kuweza kumtembelea ndugu yetu Performer kutokana na story ambayo tumekwenda kuipata kwa majirani kumhusu ndugu yetu Performer TZ kutokana na hali ya maisha ambayo anapitia na namna moja ama nyingine kuhusiana na vile ambavyo unafahamu kuwa ndugu yetu Performer TZ ni kijana ambaye anaishi na mama wa kambo. Tunataka tupate story kwa sababu interview iliyopita ni kwamba alikwenda kuficha kuwa mama yake labda yuko wapi, kwa sababu alikwenda kuzungumza kuwa ni story ndefu. So right leo tutakwenda kupiga na story kuweza kumfahamu mama yuko wapi na kwa nini labda waliachana na baba, labda pengine kama mtoto anajua kitu gani. Kwa sababu kutokana na hali ambayo nafikiri tulikwenda kufanya mazungumzo ya kabla, ni kijana ambaye otherwise kutokana na story ambayo tumeipata kutoka kwa majirani kwamba ni kijana ambaye sometimes anakuwa lonely, anakuwa ni mkiwa, anakuwa mpweke kutokana na hali ya maisha jinsi yalivyo. Anakuwa ni mtu ambaye sometimes kutokana na hali halisi tunavyofahamu kuwa ni kijana ambaye anasoma kidato cha pili, ina maana form 2 secondary. Lakini hapo tukaona kwamba leo tuweze kufanya utaratibu wa kuweza kumtembelea ndugu yetu kutokana na hali ambayo pia tumekwenda kuzipata story nyingi sana kumuhusu ndugu yetu Performer TZ Augustine Sevele. Huyu kijana ni kwamba inapotokea anaondoka shule ile pale asubuhi, anatoka shule, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kurejea nyumbani afu asikute chochote kitu, na hivyo kuweza kuelekea shamba kule kwa wazazi walipo ili kuweza kujitafutia chochote kitu ili mradi aje ajipatie chakula. Nafikiri interview ambayo ilipita tulikwenda kumtembelea ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo tulimkuta Augustine Sevele maarufu kama Performer TZ akiwa ametoka kanisani, na kuna namna tulikwenda kuzungumza naye na kupitia hali ya mziki, japokuwa ni mwanafunzi wa form 2 lakini pia ni mwanamuziki, anapenda sana mziki, anapenda sana kuimba. Lakini pia kuna namna tulikwenda kuzungumza naye kusema kuwa kati ya muziki na masomo ni kitu gani ambacho anakizingatia sana au ni kitu gani ambacho kinamchukua muda mrefu kuweza kukitendea kazi. Kuna namna alisema kuwa Mziki ni kipaji na pia anahitaji support kubwa kuweza kushikwa mkono ili mradi tu aweze kufanya kitu kikubwa kwa hapa Mahome. So tukaona kwamba tusibaki kinyonge na tusije tukamwacha ndugu yetu, tumshike mkono pia katika ile hali ya kuweza kufanya naye mazungumzo ya hapa na pale. Labda pengine wewe ambao unatazama kupitia Sadi TV unakwenda kuguswa, unaweza kwenda kuguswa ili kuweza kufanya kitu chochote kumuhusu ndugu yetu Performer TZ. Of course kama nilivyokuambia, pia narudia kukuambia na kukujuza kuwa Performer TZ ni kijana wa pili, lakini pia ni tegemezi wa familia yao. Ni kijana ambaye anaishi na mama wa kambo. Of course aliweza kuzungumza kuwa hata maisha anayoishi ni ya kikambo kambo. Kuna namna lazima utaelewa kuwa hiyo kambo kambo ina maana gani. Wewe ni mtu mzima na unauelewa. Of course tunakwenda kufanya naye mazungumzo pia kwa siku ya leo. Performer TZ ni kijana ambaye anajipambania, ni kijana ambaye anapenda sana muziki, pia hata masomo anapenda sana. Of course tunataka tuzungumze na Performer TZ. Nijinyakulie kiti kidogo alafu nisogee kwa Performer TZ. Performer.
Naam.
Vipi hali?
Asafi.
Kama kama mdogo wangu.
Yeah.
Mbona kinyonge sana mdogo wangu, vipi? Ujala?
Ndio hivyo tena kaka.
Na ujala.
Yeah.
Leo ana asubuhi. Ina maana leo hujaenda shule?
Leo sijaenda.
Shida nini?
Naona yani maisha magumu kaka. Yeah.
Performer TZ, labda pengine tusingekukuta nyumbani, tungekukuta sehemu gani?
Shamba.
Kutasha.
Yeah.
Kuna namna labda hali au ule muda wa shule unakuwa uwezekano mkubwa wewe kuweza kuwa shamba.
Yeah.
Labda kutokana na lifestyle, nafikiri interview ya kwanza ambayo tulikwenda kuifanya ulikwenda kueleza kuwa kutokana na mazingira kwamba unaishi na mama wa kambo. Na hivi ni kwamba mpaka sasa unajua mama yuko wapi?
Mpaka sasa mimi sijui mamangu yuko wapi.
Unajui mama yako yuko wapi?
Yeah.
Lakini stories za watu nini, hakuna hata mtu ambaye tayari amekwisha kuelekeza kwamba Performer mamako anaishi sehemu fulani sehemu fulani.
Nasikia tu anasema kwamba mama yupo, lakini sijajua mama yuko wapi. Wanasema kwamba bado yupo.
Yupo.
Yeah.
Performer, tunataka tufahamu kuwa kipindi ambacho labda ilikuwa ni ulikuwa na umri gani mara ya mwisho unamwona mama?
Nilikuwa na miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Mpaka sasa una miaka 18, it means kwamba miaka 13 yote ni kwamba hujamuona mama.
Yeah.
Labda kwa namna ambavyo unaweza kufahamu, kwa sababu miaka 5 it means kwamba ulikuwa bado ni mdogo. Labda katika ile hali yote kitu ambacho kitokea mpaka ikafikia hatua baba na mama wakaweza kuachana.
Siwezi nikajua nini chanzo kwa sababu nilikuwa bado mimi chali. Kwa sababu hata nikijaribu kufuta kumbukumbu, sema tu kulikuwa nyumbani kwa naona migogoro migogoro, ila nikajikuta tu naishi na mama kambo ya. Yeah.
Baada ya mama kuweza kuachana na baba, ndipo ukaamua kwenda kwa baba au baba ndo alikwenda kukuchukua kutoka kwa mama?
Kiufupi mimi yani sikujua yani mama aliendaje, yani nilijikuta tu naishi na mama kambo kwa sababu nilikuwa bado mdogo sana. Yeah.
Katika hali ya kuishi, kwa sababu kuna namna labda majirani wanaweza kukupa story kuwa ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi. Mpaka sasa hakuna story yote ambao wamewahi kukuambia kuhusu hali halisi ya mama.
Stories zinasemwa ni nyingi, ila tu nashindwa kujua ukweli ni upi kwa sababu watu wanapoongea wanaongea la kwake, mwingine anaongea la kwake, kwa nashindwa kujua ukweli ni upi. Yeah.
Sa Performer TZ, kuna namna tumekwenda kuzungumza na majirani ambao wamekuwa wakikuona kutokana na hali ambao unakuwa ukipitia maisha. Kuna namna Performer imezungumzwa kuwa unapotoka asubuhi kwenda shule, kuna hali ambayo labda unatoka shule ukirejea nyumbani kwamba hukuti chochote kitu cha kuweza kupeleka kinywani, na inafikia hatua unakwenda shamba kuweza kujitafutia kitu ili kuweza kula. Hili swala lina ukweli?
Ni ukweli ya.
Maana kuna namna unatoka shule una ile njaa, alafu pia unaenda mpaka shamba.
Ndio.
Kutoka nyumbani mpaka shamba kuna umbali gani?
Kiufupi ni mbali ya.
Lakini kuna njia labda unaweza kutembea kwa baiskeli.
Ya, kama nikipata hiyo fursa, kama nikipata mtu wa kuniazima baiskeli naweza nikawahi, lakini kama nachapa na mguu inanibidi niamke mapema sana ili nije kufika kule kama saa 3 ama saa 2 hivyo ya.
Sawa, labda kutokana na hali halisi ambayo umekuwa ukipitia kimaisha nini na nini, labda nafikiri tuliweza kufanya mazungumzo ya mwanzo ukawapo umezungumza kuwa labda katika hali ya kuishi na mama yetu ambayo tunaishi naye, labda kuna namna, kuna mambo ambayo yapo under carpet, labda kidogo unaweza kutusimulia kwamba ipoje?
Kiufupi changamoto ni nyingi ambazo nazozipitia kwa sababu kutokana na vile mimi nafanya mziki, kuna muda nakuwa nafukuzwa nyumbani. Mi nishawahi blaza kuwa nishawahi kuwaza kujinyonga, lakini kaona mimi ndo nguzo ya familia. Saa nikifanya hayo maamuzi hayo, ndoto zangu sitoweza kuzifikia tena. Basi nikapaswa tu kunani kuvumilia hivyo hivyo.
Sawa, Performer TZ, na mimi pia kwa hapo hapo niweze kukupa moyo na kukushauri kuwa usije ukafikiria tena kufanya kitu ambacho labda pengine ulifikia kukifikiria, ushaona, kwa sababu wewe kama tunavyofahamu kuwa ni tegemezi wa familia, unasoma kidato cha pili, bado tu miaka kadhaa tu uweze kumaliza, labda pengine itakuwa elimu ni ufunguo wa maisha, labda pengine utakapokuwa umemaliza masomo yako utakuja kupata mafanikio makubwa, lakini pia kupitia kipaji chako cha muziki pia unaweza kupata mafanikio makubwa. Sawa, tunataka tufahamu kuwa familia yenu watoto watatu pia ambao wamebaki tukiachilia wewe, na wao pia wanasoma,
Siamini kwamba wanasoma kwa sababu hatuko nao kwa sasa, kwa sababu hao watoto wengine walienda na mama. Ya, na unajua mwanamke siku zote, ya, unajua blaza, yani kupambania watoto watatu na wewe ni mwanamke uko mwenyewe inakuwa ni ngumu kidogo, na siamini kama wanasoma. Sasa mimi ndo wa kusimama na kutetea familia yetu. Ya,
lakini una mazungumzo na wadogo zako au wakubwa zako?
sina kabisa. Ya,
Inapokuwa inatokea labda vile ambavyo unatoka nyumbani unaenda mtaani kuweza kutumbuiza, ili mradi tu wale ambao wanafurahiwa na kile unachokifanya na kuwa wanatoa zawadi kidogo, inakuwa ni kwa ajili ya kula na baba na mama yetu au inakuwaje?
inakuwa ni kwa ajili ya kushare na watu wa nyumbani, ya, ili tuweze tu kusogeza siku ziweze kwenda.
Sasa kwa mama yako wa kambo ambao unaishi naye ana watoto wangapi?
Ya, ameshakuwa na watoto watatu. Ya,
Kwa ina maana mna perform akikaa ni wanne pia.
ya,
Kwa mama yako kule watatu waliondoka, ina maana ukienda tena kule ndo mnaenea wanne.
ndio.
Labda unaishi vipi na watoto wa mamako?
Vizuri tu. Ya,
Hakuna ile hali ambayo labda wanakuwa wanakuchukulia mtu wa pembeni kidogo watoto wa mama yako huyo?
hiyo changamoto haiwezi kukosa, maana kwa sababu bado ni wadogo, lakini hiyo hali haiwezi kukosekana, kwa sababu hata mwenyewe anaambia bana, huyu sio kaka yenu. Kwa hivyo kwa mambo mengine tu unapaswa kuvumilia hivyo hivyo.
Sawa, of course ndugu unayetutazama kupitia Sadi TV, huyu ni Performer na haya ndo maneno ya Performer. Licha ya vile ambavyo tulikwenda kupata udaku kutoka kwa majirani, tukaona ndio tuweze kufanya mazungumzo na Performer mwenyewe aweze kutuambia kuwa je, linalozungumzwa na majirani hivi ni kweli ama inakuwaje. Lakini pia ni kwamba tayari tumekwenda kupata mwanga kuhusiana na hali ambayo amekuwa akiipitia kimaisha, lifestyle inakuwaje na ni yapi ambayo anayapitia katika maisha. Performer TZ ni msanii, ni mwimbaji, lakini mbali na usanii au uimbaji, huyu Performer ni mwanafunzi ambaye anasoma kidato cha pili.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.